Alafu kwa bahati mbaya sana mimi wokovu wa kisiku hizi na maisha ya sasa ya ulaini fulani huu, mimi simo. Mimi simo. Na nisingetaka kuwa kwa sababu nina mashaka makubwa kama Yesu akuja alikute kanisa, na mashaka makubwa sana. Kwa sababu injili ile ambayo tulisikia na injili tulisikia sasa tofauti sana. Kwa hiyo mimi nauelewa ujasiri wake. Anachokiongea kitu gani? Wakati mwingine sasa mimi ni mzazi, mimi mzazi naweza nikasoma anachoongea, mimi ni mzazi. Wale ambao mfahamu sana itawasumbua. Lakini mimi kama mzazi, mimi naelewa ujasiri wake. Na hebu chukua kwa mfano sasa, tuone watumishi wale ambao wako tayari kwa lolote kwa sababu ya kuitetea injili. Nchi inabadilika na watu wanabadilika
sana.
Mimi hebu niangalie muda kwa sababu sitaki tutumie muda sasa kwa sababu umeshaenda. Mambo mengine. Asante sana. Nikisoma kwenye Biblia humu, nisome Biblia humu, hii Biblia naisoma mimi. Sijui unavyosoma wewe, ninavyosoma mimi humu. Ukiletwa kwenye mzani kufika kwako mbinguni shughuli pevu. Shughuli pevu sana. Yaani ifikirie sana. Yaani maamuzi yako ya kuokoka, fikiria sana. Kwa sababu mbele yuko Yeremia, yuko Daniel. Mbele yako wako kina Musa, yuko Stefano, wako mitume 12.
Paulo,
Ukimwacha huyu aliyekufa kifo cha kawaida, mzee Yohana mzee ndio aliyekufa peke yake kifo cha kawaida. Lakini wengine wote hawa ni shughuli ngumu sana. Na hao, sikiliza vizuri, wametangulia mbele kupokea taji, alafu na wewe wa kisasa, wa Kristo wa kisasa wewe, na wewe uko nyuma hapo kwenye mstari kungojea taji. Wote ni shughuli ngumu sana hiyo. Utakapoambiwa fungua furushi lako tuangalie maisha yako ya kuokoka na Kristo, utajiondoa mwenyewe kwenye mstari. Kwa sababu kuna sifa zitakazoongelewa juu ya maisha ya watu. Kujikana kwao, kujituma kwao, kujikataa kwao na kuwa tayari kwa wote kimeongelewa pale. Alafu wewe ulikuwa unabeba beba, unabeba beba, Mkristo kusema, mbona uli kanisani wewe? Mbona uji? Mimi sijawahi kulelewa malezi hayo. Sijawahi kulelewa malezi hayo. Nilipookoka nilijua umuhimu wa kanisani. Mimi kuwa kanisani mimi. Sio mtu mwingine aje kunifuatilia. Mimi sikufuatiliwa. Sikufuatiliwa, nasema basi sikufuatiliwa. Unajua sababu gani? Nilijua kilichokuwa kwenye maisha yangu. Na mimi nawaambia watu wa Mungu, yaani hapa nasema wazi tu. Yesu hatumjui vizuri.
Kweli baba.
Hebu niambie, Yesu simjui vizuri.
Yesu simjui vizuri kabisa.
Alafu sasa kwa kusema hivyo, kwenye maombi yako kila siku mwambie Bwana, naomba nikujue vizuri. Unajua sasa ni kama tunapunguza ile ule napunguza sababu nimeona tu mtoto. Nimeona jana hapo. Kwa mimi napunguza kidogo. Yaani kwa maana unaona jasiri ule. Sina mambo hii ya kuongea, niseme hivi. Njia ya msalaba ni shughuli pevu sana. Ni shughuli pevu. Hebu mimi niseme hivi maneno machache. Mengine sitasoma kwa sababu nitakuwa nadokoa dokoa tu.
Sawa. Asante.
Maisha ya aibu. Maisha ya aibu. Hebu nikate hadithi kidogo ya maisha ya aibu. Nikiendelea mbele nikisema, mwambie mtumishi umesema maisha ya aibu. Huyu picha zake anazo nyingi huyu picha. Anazo nyingi za kupiga. Acha kwenye mtandao za kupiga. Kwa nini miaka hiyo?
Oh.
Nani miaka hiyo? Yuko? Uliwaza nini mpaka weka hii picha hii? Unajua hakuna kitu ambacho Nyuma, hakiko nyuma ya wazo lake. Unajua kila wazo tunasema huwa linaongozwa. Kila wazo huwa linaongozwa. Liwe baya au zuri, huwa lina nguvu fulani ambayo inaongoza nyuma. Mmeweka picha hii, uliweka picha hii ukiwa na maana gani? Yaani masomo yangu mimi, unajua baba akiongea namsikiza sana. Yeye mnafahamu baba anapoongea mnamsikiza sana. Unaondoka duniani kulingana na kitabu cha Ayubu anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano, kama mganda wa ngano. Kwa ni vifo vile ambavyo nasema wanangu, mbingu imeniita. Kijana wangu wa kwanza 1 2 3 5, kijana wa pili 1 2 3 5. Kwenye huduma wewe utafanya hiki, kwenye huduma wewe utafanya hiki, kwenye huduma utafanya hiki. Wanaelewa. Unakwenda kitandani, unavuta shuka pap. Wakija umeshaondoka. Mbarikiwe. Hii kwamba utauawa, watakuwa watu. Mimi sio kwenye Biblia. Kwa sababu Paulo ndio maana mimi nasema hivi, injili ya Paulo tukihubiri injili alihubiri Yesu na Paulo, tutakuwa na matokeo sawa sawa. Yesu alisema hivi, mimi nilikuja, hakuna mtu yeyote awezaye kuniondolea uhai, hakuna. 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 Nasema hivi, hakuna. Biblia inasema hakuna. Alisema Yesu hivyo. Hakuna.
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 Naam.
Nimeagizwa kutoka wapi? Juu. Kutoa uhai. Ndio maana kwa sababu sisi ni kondoo wa kuchinjwa. Lakini kondoo wa kuchinjwa Mungu. Mungu mwenyewe ndio amua kuchinja, sio mtu.
Mwenye kondoo.
Sio mtu. Sio nyayo za miguu, ni aina ya maisha yake. Wao ni wahudumu wa Kristo,
Sawa.
mimi ni zaidi.
Oho.
Kwa namna gani? Katika taabu kuzidi. Katika taabu kuzidi sana. Sio raha. Mkasome hapa tutajua mnaitwa aina gani ya maisha. Watu wajui. Wewe ni kiumbe cha kiroho bwana. Kama hautaweza kushinda maisha kwenye mfumo wa mwili, wewe ni mnyonge sana. Ni mnyonge sana.
Oho.
Huu mfumo wa maisha katika mwili huu lazima tuushinde. Tuna nguvu zingine ambazo si za kawaida. Haya, tuendelee pale. Anasema hivi, katika vifungo kuzidi sana, maana yake ni vingi. Katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Mauti gani mara nyingi? Mauti gani? Mtu anakufa mara nyingi, mtu anakufa mara moja. Lakini maana yake dhoruba zinazompata zile ambazo kwenye ufahamu wa kawaida ambao kama mtu hana Mungu amekwisha kufa. Amekwisha kufa. Na kama anakuwa hai, maana yake tayari kuna kitu kimeingia ndani. Wewe unasema tu, oh, Bwana asifiwe, sio mimi naishi bali ni Kristo. Wewe unafahamu mapito ya lugha hiyo? Unafahamu mapito ya lugha hiyo? Unafahamu mapito ya lugha hiyo? Yaani mtu mpaka aongee hayo, unafahamu lugha yake? Anasema najua kushiba, nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Wewe unajua hiyo? Kama hujui, wewe neno lile naweza mambo yote kwake ndiye nguvu, sio la kwako. Yaani maandiko usiyakokoe tu yakawa mazuri kwako, lakini hujui pito lake. Sikiliza. Sikiliza hapa. Katika mapigo, katika mapigo kuzidi kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa kwa bakora. Mara moja nalipigwa kwa mawe. Mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kucha, kuchwa, kucha. Nimepata wakati kliniki. Katika usafiri mara nyingi, katika hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za Mungu. Wewe unakwambia hivi, bado kunyoronyoro, Waingia. Unajua ngoja nikwambie. Injili. Hebu mshike jirani yako mkono. Mwambie injili hatujahubiri bado. Na ile injili ya kweli hujaisikia. Tunajaribu kuhubiri hubiri, lakini hatuhubiri ile injili ya kweli. Anasema hivi, anamalizia pale, anasema hata kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi kwa uchi. Baada ile mambo ya nje yako yalijia kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Bwana, hawa ndio mitume, mimi nawajua mitume. Mimi nawajua mitume hawa. Mimi nawajua mitume hawa. Yaani kama nataka kuitwa mtume, maana yake mimi nafahamu mfano wa maisha ya watu hawa.
Sio akina Mwakilombe.
Bwana, acha kabisa bwana. Acha kabisa. Unajua Mungu anataka kuleta kwenye uzima wake, kwenye ndani ile ambayo unaweza kaishi kwenye mazingira ambayo tunasema si ya kawaida. Changamoto zake kali sana. Na kali sana. Kali sana. Kwa mimi niliposikia habari ya gari kule gari mimi sikufadhaika sana. Mimi nikalinganisha tu kuvunjikiwa jahazi. Unasafiri ukavunjikiwa jahazi.
Amen, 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 amen sana. Eh, umeeleweka baba.
Kwa sababu ulikuwa unaenda kufanya biashara kule. Kwenda kuhubiri Injili, ukapata ukapatwa, lakini Bwana alihifadhi. Maana yake nini? Unajua maana yake hapa? Ngoja nikupe andiko moja kali sana, hautaelewa. Mimi nitaelewa Injili bado. Bado. Haya, chukulia watu ambao hawajaokoka kabisa. Yaani nyinyi ndio mko mbali kweli. Yaani wale hawajaokoka, yaani